Mapi African Channel. Sasa tunatoka kijiji cha Buyuni, Buyuni eh?
Eh, Buyuni.
Buyuni tunaelekea Vigwaza. Sasa imebidi nimchukue mwenyeji huku kwa sababu kuna mto mbele pale ambao inabidi kupiga mahesabu vizuri kabla ya kuanza kuvuka. Kwa hiyo niko na Bwana Mrisho pamoja na Dr. Kumbuka, Bwana Kumbuka Halfan. So ule mto unaitwaje Bwana Mrisho?
Kwalaza.
Unaitwa kwa mto hivi ni kwa mto anaitwa Raza au ni
Ule unaitwa mto Kwalaza. Kwalaza.
Mto kwa Raza? Hilo jina limetokana na mto au ni eneo linaitwa tu hivyo?
Yaani ule ni mto ambao nani wenyewe ni mkubwa, ila kwa huko wenyewe pia umeanza tu kama nani kama masini ubonde, lakini wenyewe unakoelekea ni mto mkubwa sana.
Aha.
Kwa hiyo ni jina lake ambalo nani umepewa, lakini kuna sababu ya kupewa jina hilo.
Okay.
Kuna wadudu fulani hivi.
Ah, kwamba hilo kwa Raza ni kuna wadudu wanakuwa maeneo hayo au
Yaani kuna wadudu ambao walikuwa wanapatikana sana maeneo yale.
Aha.
Wao wadudu walikuwa wengi sana wanapatikana kwenye maeneo yale.
Okay.
Kwa hivyo ndio maana baadaye sasa, baada ya watu kuona kwamba hii sehemu inapitisha maji lakini haina umaarufu, ikabidi waipe jina la Kwalaza kwa sababu wale wadudu wanapatikana sana eneo lile.
Ah, wadudu wanaitwa Raza au kwa Raza hivyo hivyo.
Kwalaza, yani wale wadudu ni kama ni jamii ya samaki, lakini wengi wale wadudu wengi huwa kama wana asili ambao wanapatikana pwani sana.
Ah, pwani.
Wanapatikana sana ni baharini.
Okay.
Lakini sasa hao ni wa maji chumvi, maji baridi.
Maji baridi.
Kwa hiyo pale yanapatikana maji baridi.
Kwa hiyo kuna wanaokaa maji baridi na wengine wanakaa maji chumvi.
Wengine wanaishi maji chumvi.
Wanaliwa?
Wanaliwa. Wanaliwa,
Kwa maana yake sometimes wenyeji wanakwenda kuvua wana
Tunakwenda kuvua. Wale sana sana hawavuliwi kwa sababu ni kama yani ni viumbe tu vya Mwenyezi Mungu, yani vipo kama nani tu hivi, kama konokono.
Ah, okay.
Ni jamii ya konokono.
Okay.
Umeona mithili yao ni jamii kama ya konokono. Kwa hivyo ni wadudu ambao ni wepesi sana kuwashika.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo hatutumii nguvu nyingi sana kuwashika kwa sababu ni wepesi mno.
Okay.
Sio, hawana spidi katika kutembea.
Ah. Au ni kama kobe fulani.
Kama kobe fulani hivi, lakini sio kobe, yani mithili ya konokono.
Okay.
Wako hivyo.
Ah. Ah, okay, pale nimeambiwa kuna mashimo fulani ukikosea unaweza ukajikuta unabaki pale.
Pale ule mto unachimbika kwa sababu unatoa maji sana kwenye nani, kwenye pale kuna mabwawa ya serikali ambayo nani yamechimbwa kule.
Okay.
Ambao wanalisha wananywisha ng'ombe. Sasa yale maji yanapo nani mabwawa yanapozidiwa uwezo wa maji, huwa yakishatoa maji manake yanapitia kwenye mto ule mto. Kwa hiyo manake kwamba yana mchanganyiko wa maji aina mbili. Kuna maji ambayo yanatoka mtoni kwenyewe ambayo yanasafiri kutoka anakotoka yanapita pale, lakini bado kuna ongezeko la maji ambayo yanapita yanatoka kwenye mabwawa yale.
Kwenye mabwawa.
Yanaingia kwa hiyo
Kulishia, nimeona kuna ranchi hiyo ya taifa ya Nako.
Yale mabwawa ni ya ranchi.
Okay.
Ambayo yamechimbwa kule kwa ajili ya kuja kunywesha ng'ombe.
Aha.
Kwenye nani, kwenye ranchi ya taifa.
Okay.
Kwa hiyo nani pale
Hamna, usiogope.
Kwa hivyo pale manake zile ng'ombe zina nani pale zinakunywa pale kwenye yale mabwawa.
Aha. Okay.
Za kwenye ranchi pale.
Kwa sasa hizi manake na yenyewe yakizidiwa yanamwaga maji kwenye ule.
Akizidiwa maji yakishakuwa mengi sana kwenye mabwawa kule ndio yanamwaga yanaingia kwenye nani, yanapita kwenye ule mto.
Okay. Pole pole pole.
Lakini pia
Na hapa kuna shule, hapa naona kuna shule inajengwa.
Hii ni shule ambayo
Hebu ionyeshe kule kule.
Hii ni shule.
Aha. Yes, kuna kibao nimekiona ile kule shule na msikiti nimeona kitu kama hicho.
Hii ni shule hii ni shule ya nani ya Ni shule ya hii ni ufadhili wa nani, wa kampuni ambayo amekuja kufadhili hapo kujenga shule. Hiyo ni international. Ni international school. Kwa hiyo hao wamenani walianza uwekezaji huo, lakini baadaye wakanani kidogo nadhani watakuwa wamepungukiwa na chochote.
Okay.
Wamekwenda kujipanga kwa ajili ya kunani tena, lakini tayari kwa taarifa ambazo zimefika serikalini, kwenye halmashauri, kwenye serikali ya kijiji, kwamba tayari mipango hiyo ipo ya kumalizia shule hiyo na kwa ajili ya watoto kuanza kusoma katika shule hiyo.
Ah, okay.
Lakini kama nilivyosema kwamba hiyo ni international school.
International kabisa, ishaletwa mpaka huko Vigwaza.
Hiyo ni international school, kwa hiyo watakuwa wanasomesha watoto wa nani lakini ni private.
Ah, kwa wale wana wenye uwezo kidogo wanapeleka watoto hapo.
Kwenye 200 200 zao basi angalau wanakuja na nani wanasoma hapo.
Wanapeleka pale.
Kwa hiyo huyu ni mama wa Kimarekani, ni kampuni hiyo ambayo inatoka Marekani. Amekuja kuwekeza hapa.
Ah, kwa hiyo sio mwenyeji wa huku, ni Marekani.
Hapana, huyu ni Marekani, mwekezaji mwenyewe ni Marekani.
Ah, umesema ni mama?
Ni mama hivi, lakini yeye pia ni msimamizi wa kampuni hiyo.
Ah, okay.
Ni msimamizi.
Na alikuwa na shughuli zake zingine huku au ameanza tu na hiyo shule?
Ah, huyu mama yeye anaishi hapo Dar, lakini ni Marekani.
Ah, okay.
Unaona, lakini
Naona kibao kabisa hicho hapo cha ujenzi. Sasa hapa.
Hapa ni sehemu ambayo barabara imekatika.
Hebu paoneshe kabisa watazamaji wapaone. Barabara imekatika, kwa hiyo tunapita.
Hii ni sehemu ambayo barabara imekatika. Maji hapo yanapita yanatoka mto A yanakwenda mto B. Maji hayo sehemu ilipokatika hapo, maji hayo yanaelekea mto Ruvu.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni korofi mno hasa katika kipindi hiki cha mvua nyingi.
Okay.
Lakini tayari serikali nao kupitia nani, kupitia miradi yao washaanza tayari uwekezaji.
Kuna kipindi walikuwa wamelima hii barabara eh? Kuna kipindi serikali ilikuwa imeikwangua, lakini imetengeneza vizuri kwa level ya changarawe.
Ni mwaka jana, ni mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka jana eh? Okay.
Lakini kwa mwaka huu ndio tayari washaanza nani tayari washaanza miundombinu kwa ajili ya kuifanyia tena nani maboresho.
Ah, okay.
Kwa hivyo wanategemea kuweka makaravati na madaraja katika sehemu ambazo ni korofi. Kwa hivyo baada ya hapo nadhani barabara itakuwa vizuri kwa ajili itakuwa inapitika masaa yote.
Okay.
Hata kipindi hiki ambacho cha mvua nyingi zinanyesha itakuwa inapitika.
Ah, itakuwa vizuri. Huku kuna shughuli za kuvua pia zinafanyika.
Za kuvua.
Uvuvi. Nimeona jamaa kama ana nyavu hapo.
Tunafanya shughuli za nani za uvuvi, lakini ni uvuvi mdogo kwa sababu hatuvui kwa nyavu, tunavua kwa nyavu lakini kwenye maji ambayo ni machache mno.
Ah, okay.
Lakini kwa humo sasa hivi tunavua kwa ndoano. Zile ndoano zile ndio tunatumia kuvua.
Okay.
Kwa hivyo na hatuathiri viumbe wale ambao ni wadogo wadogo, samaki wadogo tunachukua sana. Samaki wadogo wanabaki.
Wanabaki. Kwa hiyo ni uvuvi ambao sio ule wa kuvua samaki ambao bado hawajafikia kuvuliwa.
Kwa sababu sana hatutumii ngavu, huwa tunatumia nani ndoano ambazo tunapata samaki wale ambao ni wakubwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida nyumbani.
Okay. Ndoano. Okay. Ah, kwao nyavu zile hamtumii.
Hapana, hatutumii kwa sababu hata serikali yenyewe pia imenani, nyavu zipo ambazo zinatumika, lakini ni zile kubwa ambazo zinatoa samaki wakubwa.
Ah, okay.
Ambazo zinatumika.
Okay.
Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba barabara hii kama inavyoonekana ni chafu, lakini tayari serikali ishatenga bajeti kwa ajili ya barabara hiyo, lakini na hivi ninavyosema tayari pesa ipo kwenye mfuko wa serikali na mkandarasi tayari ameshasaini mkataba kwa kuijenga, kuitengeneza barabara hii. Kwa hivyo naamini baada hadi mwezi wa 12 mwishoni tayari barabara hiyo inaanza kutumika, na kwa sababu amekubali kuweka na makaravati katika sehemu zote zile korofi pamoja na madaraja, basi naamini hakutakuwa na changamoto tena nyingine ya barabara.
Okay. Aha. Okay. Maanake saizi gari ndogo huku ya naona inakuwa tabu kupita saizi.
Kwa hivyo kama ni kwa kipindi hiki ambacho mvua nyingi hizi ni kweli ni tabu.
Aha.
Ni tabu kidogo, ni tabu kwa sababu kwa gari ndogo lazima itakuwa inaleta changamoto, kwa sababu itakuwa ina nani, kuna sehemu ambazo zinateleza teleza na nini kama inavyoonekana barabara.
Maanake mtu akija na gari ndogo itakuwa changamoto. Okay. Na kuna sehemu zitakuwa hazipitiki.
Kuna sehemu ambazo zitakuwa hazipitiki. Kwa mfano kama pale tulipopita Gari haiwezi kupita gari ndogo, na hapo ambapo kwenye sehemu nyingine, sehemu ya pili ambayo tunapokwenda pia hapawezi kupitika na gari ndogo. Kwa hiyo ni changamoto. Kiufupi katika mawasiliano ya kati ya kijiji cha Buyuni na Vigwaza, changamoto kubwa ni barabara.
Barabara hii.
Na sisi sana sana huduma za kijamii tunaita nini, basic needs.
Okay.
Sana sana tunapata Vigwaza.
Tunapata Vigwaza.
Tunapata Vigwaza. Kwa hivyo katika kipindi hiki ambacho barabara imekatika tunapata shida sana sana sana.
Okay, hivi Vigwaza kuna kituo cha afya?
Tunacho, kipo kituo cha afya ambacho
Kwa maana yake huku nimeona kuna zahanati.
Huku tuna zahanati.
Okay.
Lakini Vigwaza hapa tuna kituo cha afya.
Kwa hiyo kuna wakati fulani ugonjwa mwingine inabidi mtu aende kutibiwa Vigwaza.
Naam, kuna wakati mwingine mgonjwa anaenda kutibiwa Vigwaza, lakini pale inapoonekana kwamba sasa hata daktari amezidiwa
au kwa ngazi ya zahanati kule labda huo ugonjwa hawezi kutibiwa, inabidi
au ugonjwa kama kwa yeye tena hawezi kuna nini hilo basi na nini anakuwa anakusafirisha kupeleka katika nani. Lakini sana sana pale wakishafika Vigwaza pale, kwa mfano kama mjamzito kama atahitajika nani operation, basi atapelekwa Mlandizi moja kwa moja.
Okay.
Lakini Vigwaza pia kwa hii huduma inakuwa kwao nani, huduma ya operation ni haiwezekani, wanawasafirisha moja kwa moja kupeleka Mlandizi, ndiko kwenye kituo cha afya kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo au unayaona hayo ndio ni madimbu ya maji ambayo huko ulipoingia umekubali. Rudi kule mradi mpishana mwenzie.
Nitaingilia.
Au naona madimbu ya maji ambayo maji yametuama kwenye nani, kwenye barabara. Kwa hiyo hiyo ni barabara.
Ya tumsubiri.
Hapo watu ndio wao wanapambana hapo. Barabara ni chafu. Hayo ni maji unayaona.
Aha, yes.
Watu wapo wanapishana kwenye madimbu hayo, hayo ni madimbu ya maji unayaona. Haya maji yote yapo barabarani ambayo yametuama humo.
Inabidi tukanyage chini. Inabidi tukanyage chini humo.
Kwa hiyo ndio changamoto yenyewe ambayo tunakumbana nayo kwa wanakijiji cha Buyuni.
Lakini serikali wanashughulikia hili swala, sio?
Serikali
umesema mwezi huu wa 12 mwishoni mwishoni.
Mwezi wa 12 nadhani mahali mwishoni mwishoni tayari barabara itakuwa ishafanywa marekebisho.
Hebu wamulike miguu yangu kwanza uone chini. Mtazamaji, kupita hapa inabidi tupite kwa staili hii. Hii ndio staili tunayopita hapa. Lazima uumie kidogo. Kwa ukija na viatu fulani visafi huku inakula kwako. Sijui nilijua nikavaa hizi nani sandals.